You know, ukishatendwa kuwa na mapenzi real is very hard. Ndio maana unakuta mtu anaitwa malaya. Kwa sababu what do you find is just being okay. Sometimes uko kweli umebanwa, miamko inaamka and you think like I wanna be in love now. Kumbe you can be in love that's hell. Kwa sababu labda una miamko yako imeamka. So unaamini ile miamko yangu ile itamfanya mtu anipende, which is ikikatika ile miamko unamuona sepa. Kwa unajikuta unaweza kumaliza dunia nzima kwa design hiyo, which is hautaki moyo wako uruhusu muda maalum upate unayemtaka. Mimi ni mwanamke ambaye napenda sana kutulia. Japo hivi inakuwaga ngumu kwa wao kunifanya mimi nitulie.
Okay.
Sababu huwezi kunicontrol mimi kama hutaki nikucontrol wewe. That's it.
Unahisi Mo J akiongeleshwa na nani huenda ataacha kukupiga au ataelewa, atakuheshimu kama mama uliyemzalia mtoto?
Yaani ngoja ni hawezi kunipiga tena kuanzia sasa, ajue hivyo. Hataongea na mimi. I'm verified.
Na mtoto wake?
Class. Mtoto gani?
Maira.
Maira hana baba.
Tena.
Hana. How can you be a daddy like a name unamposti mtoto hujui photoshoot analipiwa na kwa pete zinalipwa. Mtoto anavovaa that's dressing is money. Mtoto anavonenepa that's milk. Mwanaye anakula ile kopo moja ya maziwa 2 days. Mtoto
Na thamani ile kopo ni bei gani?
30,000 bro. Kwa wiki piga kwamba 30,000 kwa wiki mimi natumia shilingi ngapi? Si unanielewa? Kwa mimi siwezi kuomba omba kwa sababu eti nampenda, eti nilikuwa nampenda baba mtoto wangu, eti ni baba yake, jamani mwacheni tu aishi huko. Na huwezi amini huo hayo yote tisa kumhudumia mtu labda ni yale ya kimaisha, labda hana pesa. You can't judge a person who don't have money. Huwezi kuchukulia situation yake ni advantage. Mbona nilikuwa naishi naye kipindi yuko block na nilikuwa nasimamia kila kitu. So I can simamia my kid. Ila anakaa naye mtaa mmoja. Si unanielewa? Alafu kutoka naye mtaa mmoja haji kumuona mtoto mpaka aone ni post boyfriend. Kwamba yeye anataka mimi yangu ioze ila yake inawiri. Si unanielewa?
Eh, nakuelewa vizuri vizuri.
Unanielewa? Yangu mimi, yani mimi ni mama sasa. Kama mama kwa hamna kudate. Lea mtoto nilikuwa Nairobi and I get a call like wewe unadanga malaya umemwacha mwanao Tanzania. So I was like, are you real? Yani unajua mimi niko kwenye situation gani kwa muda huu? Hajui nakula nini, niko huko kwa ajili gani, natafuta nini na maisha yangu anaendaje mwanangu kama ana. Yani niko Nairobi ila mwanangu anakula every day. Si unanielewa?
Hajaenda kumchukua mtoto?
Alienda eti anaenda kumchukua sijui eti naenda kwenye dawati la watoto na jinsi nikamwambia baby go. I really need you to start. Kwa sababu nikianza mimi nitakufunga. I have a lot. Mimi nasema ukweli. Yakinifika hapo nitawapostia screenshot, nitawapa na voice kwa sababu kila akiongea na mimi namrecord.
Okay.
Sio mwanaume jamani, hivi mnajua kuna wanaume, yani kuna watu ambao wana maumbile ya wanaume. Ogopa mtu mpole, bora upate mtu mlevi anarudi anashika mlango anajua nyumbani. Ila mtu mpole unaweza ukakaa naye miaka 7, 8, 10 umjui.
Okay.
Yeah.
Na mpenzi wake vipi, umemwona huyu mpenzi wake ambaye amekuwa akimpost?
Yeah, mzuri. Mzuri sana.
Unaruhusu mahusiano yake yaendelee?
Sasa siruhusu mimi babake au mimi mamake. Mimi mbona naruhusu yangu? Mimi nafanya kila siku nafumua. Afanye tu, tuna enjoy, tuna damshi.
Okay. Unamtakia nini kwenye mahusiano yake mapya? Utategemea mke wake aje amshike mwana?
Nategemea ampende yule mwanamke, aache kutreat wanawake vibaya because the people are not the same. I might, mimi nampenda yule mmoja, mimi kwanza nilisema, mimi rafiki yangu aliniambiaje, did you see this couple like they're looking great? Kwa sababu mimi tayari nimekubali kuacha. Unajua ilikuwa ni ngumu ku accept like I can live without him. Naweza kulea mtoto peke yangu. Ila once niliposema I can do it. Once nilivyoona mahesabu yake kwamba nikiweka hivi anakuwa hivi, akikosa atakunywa maziwa na ulezi. Siku ya pili atapata maziwa. Mbona ananenepa na shavu dodo, mtoto ana miezi 7 kama ana miaka.